Prediction. Tunafanyia zoezi kila tunalolisoma. Tabiri. Sina kuona kuambia ni otea, otea, si ndio utabiri wenyewe? Au sijasema otea? Ndio utabiri.
Unasema
Nani atatabiri?
pointi ya
Ni pointi, si ndio tumeshaweka kichwa cha habari hapo? Tabiri. Unatarajia tutasoma nini ndani ya hii pointi?
pointi na paragraph,
Changamkeni.
point na paragraph.
Nani atatabiri? Tunafanyia kazi kabisa yale tuingize ndani ya maisha. Ili huu unajua mtu atatabiri kwenye mambo tofauti kivipi. Tabirini.
Imegawanyika sehemu ngapi?
Nini?
Huu mgawanyiko, yani huu mgawanyiko wa sehemu
Yaani hapa tunataka kuinyambua computer. Tumeelewana jamani? Vigawanyiko vyake vikuu. Tupo pamoja? Ataitabiri vibaya ni yule tukisema vigawanyiko vya computer akafikiria kwamba tunasoma aina za computer. Aina za computer tumeshazisoma zamani. Sasa sehemu za computer ina maana kumbe inanyambuliwa. Mwalimu, swali lako kwa kweli limenifurahisha leo uliloliuliza hapa kuhusu computer. Yaonekana msomaji ni wewe peke yako ndio unarejea nyumbani. Kidogo. Katika sehemu za nani aina za computer tumesoma ngapi?
Tatu.
Ah, hii kichwa cha habari ni bado kumbe. Niwe ni radhi. Tunaelewana? Haya, ya nne.
Kwa hiyo tufute
Kwani hamjanielewa? Hata mkaniuliza? Uliza uliza huko, nimekuwa muwazi, nimekuelezeni kumbe hatujamaliza. Sasa mnaniuliza hicho hicho muda upotee tu. Kwa binadamu jamani. Nilifikiri. Sasa unaona hiyo computer hiyo hapo. Hiki ndio kichwa cha habari kwa ndo najua ndio hapo ndio tulipo. Kumbe bado vipande vingine nani kufika. Tumesema aina ya kwanza ni nini jamani?
supercomputer, mainframe, mini computer.
Na ya pili? Na ya tatu? Mini computer. Tumeelewana? Ya nne micro computer. Si mnajua micro inavyoandikwa? Kama kule kwenye micro economics. Kwanza nani atatueleza mini computer ipoje? Tulikufahamisheni. Ipoje?
nini?
Mbona hamjibu?
Mimi computer ni kama hii computer ya mezani.
Huyo amekataa. Sema. Mnavunja moyo sana. Sijui mtaanza kusoma lini. Kama mpo busy tuweza tukawaingia likizo. Tuingie likizo?
Ndio nauliza.
Sababu hamsomi. Tuingie likizo mpate kusoma. Tulise
Computer inakuwa
Ndiyo, lakini mpaka usome. Sina kuona unavyosoma. Ndio maana nikakwambia ni kwamba tu bora mpewe likizo. Ikiwa unatarajia uulizwe swali usome hapo.
Tulikwambia ni kubwa kidogo kuliko hii. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo mjishauri tuingie likizo au tuendelee?
Tuendelee.
Mtanijibu baadaye. Mtajishauri vizuri. Sasa microcomputer ndio hii hapa. Tumeelewana jamani? Microcomputer ndio hii hapa. Nisikilize vizuri. Tulikuelezeni kwamba kompyuta ilikuwa kama jumba. Tumeelewana jamani? Na ukitaka kutumia kompyuta unaingia ndani kabisa. Lakini kompyuta leo tukiitumia tunaitumia tupo nje. Mmenipata? Ikaenda ikafupishwa ikawa ndogo, wanaiboresha wanaiboresha wanaiboresha, ikaitwa mini computer. Tukakueleza mini computer ni kama hii ya mezani. Ukiiona haraka haraka kwenye picha, lakini uhalisia hailingani na hii ya mezani. Tumeelewana jamani? Bado inahitaji vitu vingi ili iitwe nini? Kompyuta. Kwa hiyo ukikushanya pamoja kwenye boksi, tumeelewana? Na ukikushanya hii pamoja kwenye boksi utakuta boksi kubwa ni lile la mini kuliko boksi la nini? La micro. Lakini ukitizama kioo, tumeelewana? Ukitizama kioo waweza ukafikiria zimelingana. Kama utatizama tu kioo peke yake. Lakini ukikushanya kila kitu unaweka kwenye box, box lake ni kubwa kuliko box la hii. Mumenielewa? Nani hajapaelewa?
Ushapaelewa.
Haya. Kwa hiyo andika hayo uliyoyaelewa sasa. Andika hayo uliyoelewa, tuingie kwenye pointi nyingine. Uko nyumbani dogo? Mbona hujaanza kuandika? Au umeshamaliza kuandika tayari?
Hiyo kwanza hata sijaifahamu. Alafu sijaziandika.
Nisikilize sasa. Tumesema kompyuta zimegawanyika makundi mangapi? Ya kwanza,
Super computer, mini computer, mini computer.
ya pili, ya tatu. Tukakueleza mini kompyuta kwa haraka haraka, ukitizama kioo ni kama hii hiki hapa.
Lakini kubwa kidogo.
Ndio nisikilize sasa. Kompyuta sio kioo tu. Kompyuta ni kila kitu ambacho kinahitajika ili itwe nini? Kompyuta. Hata huu waya. Tumeelewana? Hata huu waya madamu unahitajika, kumbe hatutopata kompyuta mpaka waya uwepo, ndio haitofanya kazi. Umenielewa? Sasa hiyo mini kompyuta kioo chake kidogo waweza ukakiona kama kimelingana na hii. Umenipata? Lakini vikikushanywa vitu, nyaya, sijui keyboard, sijui nini, tumeelewana? Vitu vinakuwa ni vingi kuliko vya hii.
Mini computer ni kama zile zilizokuwa kule za passport size zinakuja.
Hizo ni katika mini, hizo ni katika micro. Alimradi nimekueleza vifaa vyake vyote vikikushanywa na vifaa vya hii vikikushanywa, maboksi yatakuwa na ukubwa tu tofauti. Umenielewa? Basi. Kwa hiyo sema microcomputer ni hii kompyuta ya mezani tunayoiona madukani na maofisini. Basi ndio hii. Hii ndio inaitwa nini?
Micro.
Microcomputer.
Mwalimu, hii mainframes na super umetuambia zinatumika kwenye nini manini kwenye viwanda. Sasa hii hapa ya nini hii mini computer inatumika katika kitu gani?
Sio hapa inatumika. Hii inafanya kazi hapa. Je, hapa ni kiwandani?
Hii si ni micro, hii mini.
Swali ni lipi?
Mini computer inatumika sehemu gani?
Aha. Asante. Swali zuri sana. Wewe ni mfuatiliaji sana. Katika kusoma tumeelewana, uwe unasoma kwa kuchekecha. Haya. Nitakujibu. Mmeandika nini? Microcomputer. Tumesema microcomputer ni ipi?
Nini kwenye meza au ofisi.
Tumeelewana? Hiyo mini computer bi mwalimu ni kwamba viwanda vinatofautiana. Tuko pamoja. Mfano, nikupe mfano wa kiwanda gani? Unajua kiwanda chochote hapa cha makaratasi? Ha? Nani anajua kiwanda chochote cha makaratasi? Au nani anajua kiwanda chochote hapa Zanzibar? Hamjui kiwanda chochote?
Kuna sabuni
Vya mbao.
Vya mbao, vya sabuni, umeelewana?
ya sukari.
Vya sukari, tuko pamoja. Viwanda vinatofautiana ukubwa. Kuna viwanda hii ukisikia kwenye kusoma kompyuta kwamba inafanya kazi viwandani, ni vile viwanda vya kutengeneza ndege. Umenipata? Viwanda vya kutengeneza ndege, meli. Umenipata? Ama hivi viwanda vidogo vidogo, tumeelewana, inachukuliwa tu kama ni kiwanda cha mkono, hata kama mtu atatumia kompyuta. Yaani katika kutengeneza jambo unatumia kompyuta. Umenipata? Kwa hiyo hii mini inafanya kazi katika viwanda vidogo vidogo vidogo. Kama kiwanda cha kupaki maji ni kiwanda kidogo. Umenipata? Kiwanda cha kupaki soda huwezi ukakilinganisha kama kiwanda cha nini? Cha kutengeneza ndege. Si pale Mwembe Makumbi kipo kiwanda cha kutengeneza soda?
Mm.
Yeah. Changu kule si anatengeneza maji? Yeah. Umenipata bi mwalimu? Kwa hiyo hiyo mini waweza ukasema nayo inafanya kazi ofisini tu basi. Au unasema kiwanda kidogo kidogo basi. Tupo pamoja? Haya. Andika kichwa cha habari, andika nyingine namba 4 na namba 5 au 6? 5. Andika workstation. Work ya kazi. Station. Nisikilize hapa vizuri. Naomba unisikilize hapa vizuri. Sababu baina ya workstation na ile iliyotangulia ni nini?
Naifanya
Microcomputer. Hakuna tofauti. Tofauti ni hii kwamba workstation ni kompyuta moja tu. Tumeelewana? Ndio nini? Workstation. Fatma, upo lakini? Workstation ni kompyuta moja tu kama hii.
kama ipo chekio.
Kama hii kompyuta sio kioo, kompyuta ni kila kitu. Hapa ni moja, ukiingia ofisini utakuta kompyuta moja. Tumeelewana? Hizo ni kompyuta nyingi zimeungana. Usije ukafikiria kwamba kila kompyuta inajitegemea. Zote ndani ya jengo moja zimeungana. Wanazungumza kompyuta, tumeelewana? Kompyuta huyu anazungumza na kompyuta shoga pale. Tupo pamoja. Lakini huyu hana shoga, yupo peke yake. Nisikilizeni vizuri kwanza. Nani microcomputer ndio hiyo hiyo workstation. Workstation wanakusudia kompyuta iliyo kwenye kituo cha kufanyia kazi na ikawa ni moja. Nani hajanielewa?
Nani hajanielewa? Eh?
Jenga.
Na microcomputer na workstation ni moja. Mmenipata? Lakini tofauti ipo wapi? Tujalie kizuka na mjane ndio huyo huyo, wote hawana mme. Tumeelewana jamani? Lakini tofauti ipo wapi? Kizuka kafiliwa, mjane kafanya nini? Kaachika. Na ndio hivyo. Workstation na mini computer ni hiyo hiyo. Tofauti ipo wapi? Kwamba workstation ni computer imo ndani, imejitegemea, ipo kando, hana wenziwe. Mmenipata? Basi. Bisakina, umepaelewa? Basi. Dogo vipi? Hujapaelewa? Eh? Tayari? Ah. Kama hii hapa tutasema workstation. Na mtu akija akisema hii hapa ni microcomputer, sio tatizo. Micro, nini maana ya micro kwanza?
Tutasahau
Ah, andikeni basi. Tayari? Swali langu lilikuwa ni
micro nini na
na nini maana ya micro? Kama hamtoi jawabu itabidi tusite hapa msome.
ni chembe ndogo ndogo zisizoonekana kwa macho.
Sasa kwa nini sijibiwe? Hii imeitwa micro kwa kulinganisha na zile za zamani ni jumba. Tumeelewana kwamba hii ni ndogo kana kwamba haionekani ukizingatia zile za zamani. Mmenipata? Hii ukiiweka hapa na zile za zamani ukiziweka hapa huwezi ukaiona hii. Sababu za zamani ni jumba. Tumeelewana jamani? Eh? Ndio maana hii ikaitwa nini? Micro basi. Kwamba ni ndogo. Mmenipata? Na ili imeitwa mini, maana ya mini nayo ndogo. Mmenipata? Si wanasema mini skirt au vipi? Si kuna skirt ni ndefu, mini skirt ni fupi, ni ndogo. Tupo pamoja jamani? Haya.
Tofauti
Na
nasema tofauti nini?
ehe. Kwa hiyo ukisikia workstation ina maana na kumaanisha kwamba kompyuta imefungwa peke yake, haijaungana na kompyuta mwenziwe. Tutafika huko mtaona zinavyoungana. Tumeelewana jamani? Baada ya hapo sasa weka hicho kichwa cha habari tulichokuambia usikiweke. Tukwambia hatujafika. Ni kichwa cha habari gani?
Mgawanyiko wa mifumo
Ehe, basi. Tayari? Tuende paragraph, andika.
inaandika
Sasa
kwenye hicho kichwa au chini tunaanza.
tuanze chini. Tayari? Ukisema mnaandika, ukimaliza tu unasema sikujua kwamba umeshamaliza. Sasa nisikilizeni. Tunaanza kuandika. Tuandike hivi. Kompyuta Imegawanyika sehemu mbili kuu kwa kuzingatia uoni wa macho.
Kwa kuzingatia
Uoni wa macho. Nani hajanielewa? Tizameni jana, mmemaliza kuandika? Tizameni jana tulikuulizeni duniani kuna watu wangapi? Wangapi? Duniani kuna watu wangapi? Kuna watu wangapi? Kuna watu wangapi?
Wawili. Sita.
Ah, hakuna sita. Sita kivipi wakati hao wanasema wawili? Tueleze.
Kutokana na mataifa, kutokana
Basi. Na nini? Hivyo duniani kuna mataifa sita.
na makabila
Sasa kidogo makabila yote hayo kutokana na nini? Na bara.
na tofauti ije
Wewe unajua ujibu swali lakini wewe una hoja.
kutokana na mabara.
Na mwingine anaweza akasema watu ni wengi hawana idadi. Kwa nini ukasema watu wawili? Watu wawili wapi? Wakati hapa tupo watu wangapi? 1 2 3 6, unasema watu wawili.
jinsia mbili
Hapa tupo wangapi?
watano.
Na hapa sio dunia. Tumeelewana? Mbona umesema wawili?
Yani nilivyofahamia labda kama jinsia, yani kama mwanamke na mwanamume.
Ndio, umepatia. Ndio umepatia. Umepatia dogo. Tena nakutuza sasa. Dogo, nakutuza. Tanua pipi.
Bonge la pesa.
Tanua pipi dogo, umepatia. Haya. Kwa hiyo ndio hapa tukasema ni unaona bidogo amejibu kwamba duniani kuna watu wawili kwa kuzingatia nini?
Jinsia.
Jinsia. Na sisi hapa tukakueleza computer kwa kuzingatia uoni wa macho. Kumbe kuna mambo mengine ya kuzingatia, tumeelewana? Ikawa sio sehemu mbili tena. Mumenipata? Tupo pamoja? Haya. Andika moja. Si unaona pale uoni wa macho, weka full stop. Tayari? Andika moja. Hardware.
Spelling.
H A R D W A R E. Tayari?
Yeah.
Namba 2. Software. S O F T. Ware kama ile ya mwanzo. Ha. Nini maana ya hard? Eh?
Ngumu.
Na soft laini.
Laini.
Haya, nisikilize sasa nikufahamishe. Tumesema hivi ni vigawanyiko vya computer, vigawanyiko vya sehemu za computer kwa kuzingatia nini? Uoni wa macho. Kwenye computer kuna vitu viwili vikuu, unavyoviona na ukavigusa. Tumeelewa? Tizama. Hili dude naliona, halafu nafanya naligusa. Naliona naligusa. Si hili? Naliona naligusa. Ndio maana likaitwa hardware. Kumbe kwenye computer kitu chochote kile ambacho waweza ukakiona na ukakigusa kinaitwa nini?
Hardware.
Basi.
Tayari? Twende. Kitu chengine cha pili, unakiona lakini huwezi ukakigusa. Tizama hapa kwenye kioo changu. Usiwe mwandishi sana. Bora uandike ulichokielewa. Utapoandika nimetoa kioo utakuwa umeona kitu gani? Si watu wazima. Utu uzima dawa. Mnaona haya? Haya tunayaona. Tumeelewana? Lakini kuyagusa hivyo mtasema nimegusa hapa au nimegusa kioo?
Ndio.
Tumeelewana? Hapa nimegusa kioo. Kwa hiyo hard software ni kile unakiona lakini huna uwezo wa kufanya wa kukigusa. Umenipata? Tayari? Haya. Sasa nisikilize. Andika kichwa cha habari hardware, kichwa kikubwa. Hii hardware nayo imegawanyika. Umenipata lakini? Si umeshajua hardware ni nini? Bisakina, hardware ni nini?
Kitu ukiona kitu na ukakigusa.
Ehe. Sasa nayo ina vigawanyiko. Yaani tunataka kukueleza vitu kwenye kompyuta ambavyo tuna uwezo wa kuviona na tukafanya na tukavigusa ni vitu gani? Tunaelewana? Andika C moja CPU. C P U. CPU. Tayari? Nisikilize vizuri hapa. CPU ni ufupisho. Tumeelewana? Urefu wake ni huu. Urefu wake ni huu. Central. Tumeelewana? P. Pro. Central Processing. Tumeelewana? Unit. Unit. Tumeelewana? Ndio tukakwambia nini? C P
Hata W eh.
Pro nini? Pro nini?
Processing. Hii ni E. Tumeelewana? Central Processing Unit. Tumeelewana? Baba moja. Central Processing Unit ndio hili dude. Hili dude linaitwa nini jamani? CPU. Disegment. Umeelewana? Naitwa nini? Vipi? Naitwa nini hili? Naitwa nini? Basi ukimwambia mtu CPU anajua kwamba ni Central Processing Unit, kumbe huna haja ya kumalizia huko. Sababu ndio laeleweka CPU. Kuna wengine anaambiwa inaitwa CPU asimwambie maana yake. Basi inatosha. Unaelewana?
Sababu wenyewe ndio walivyoviita, wanaviita CPU.